الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، رب الذي خلقنا وأوجدنا وجعلنا من المسلمين. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، شهادة ندخرها ليوم يقوم الناس فيه لرب العالمين، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله المبعوث رحمة للعالمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول عليه الصلاة والسلام: إن أحسن الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي نبينا Muhammad صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Baada ya kumshukuru Allah mtukufu subhana na kumtakia sala na salam mbora wa viumbe Nabii Muhammad alayhi salatu wassalam, kwa fadhila zake Allah subhana ametujumuisha tena katika moja ya nyumba zake tukufu kwa ajili ya kudarasishana kitabu chake kitukufu kwa kile kiwango ambacho Allah subhanahu wa ta'ala anatuwafikisha nacho. Darsa letu bado linaendelea katika suratu Ibrahim, na darasa lililopita lilisimama katika aya ya 41. Aya ya 41 ilikuwa inakamilisha dua alizoziomba baba wa mitume Nabii Allahi Ibrahim. Na kwa nini Nabii Allahi Ibrahim aliziomba dua hizi? Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema, inna duaa minal ibada, dua kuomba, kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala ni katika jumla ya ibada. Kwa hivyo kuomba kwa Nabii Allahi Ibrahim, dua hizi aina saba alizoziomba hapa, alikuwa katika jumla ya kufanya ibada, na kutokumuomba Allah subhanahu wa ta'ala maana yake itakuwa katika jumla ya maaswi, ya kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema mtukufu subhana, waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, Mola wenu mtukufu amesema niombeni shida zenu, mahitaji yenu, niombeni nitakupeni hicho ambacho mtaniomba. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati, wale ambao watakuwa wanafanya jeuri na kibri, hawataki kuniomba kwa maana ya kuniabudu, sayadkhuluna jahannama dakhirin, watu hao siku ya Kiyama wataingia katika moto wa Jahannam hali ya kuwa wakiwa dhalili kabisa. Kwa hivyo kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala Ni katika jumla ya ibada ambazo mwenye kudumu nazo Mwenyezi Mungu anamlipa kheri, na ndiyo maana mitume wote wale wapenzi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala walikuwa wanakesha misiku na misiku katika kumuomba Allah mtukufu Subhana mahitaji yao mbalimbali. Lakini hapa tumemuona Nabii Allahi Ibrahim katika jumla ya dua zake anasema, Rabbana ghufirli, ewe Bwana wetu, naomba ya Rabbi unisamehe mimi, wali walidayya, uwasamehe na wazazi wangu wawili, walilmuuminina, uwasamehe na walio na sifa ya imani, yauma yaqumul hisab, hasa msamaha tunaohitaji ile siku ambayo hisabu zitasimama kwa waja wako. Kuna mambo mawili makubwa katika aya hii. Jambo la kwanza, Nabii Allahi Ibrahima anawaombea dua wazazi wake wawili, na hawa wazazi wake wawili imethibitika kuwa hasa baba hakuwa muumini, hakuwa Muislamu. Kwa nini Ibrahima aliomba dua kuwaombea wazazi wake, ili hali katika surati Tauba imekuja kauli ya Allah mtukufu Subhana inasema, ma kana linnabiyin, si haki wala haikuruhusiwa kwa mtume, walladhina amanu, na wale walioamini, sio haki kwa waumini hao, an yastaghfiru lilmushrikina, kuwaombea msamaha wasiokuwa Waislamu, walau kanu uli qurba, hata kama hao wasiokuwa Waislamu ni ndugu zao wa karibu kabisa, awe baba awe mama na wengine, lakini maadamu hao ndugu wenyewe watakuwa sio Waislamu, si haki si halali kwa waliokuwa Waislamu kuwatakia msamaha wasiokuwa Waislamu. Min ba'di ma tabayyana lahum, baada ya kuwabainikia hawa waumini, annahum, kwamba hao wanaokufa nje ya Uislamu, ashabu nari, imeshabainika kwamba hao ni watu wa motoni. Kwa hivyo waumini hawana haki na si halali kuwaombea msamaha makafiri, awe kafiri huyo maarufu sana, awe kafiri huyo alikuwa na cheo kikubwa sana, awe kafiri huyo alikuwa mfanya biashara maarufu na kadhalika, ili mradi sio Muislamu, basi ni haramu kwa Waislamu kunyanyua midomo yao kuwaombea waliokufa hali ya kuwa si Waislamu. Akaendelea Mwenyezi Mungu kusema, wama kana istighfaru Ibrahima li abihi. Hapa ndipo tunapopataka wama kana istighfaru Ibrahima li abihi, haikuwa ile istighfari ya Ibrahim kumuombea baba yake, illa an mau'idatin wa'adaha iyahu, isipokuwa Ibrahima alimpa ahadi baba yake kwamba nitakuombea kwa Mwenyezi Mungu, na aliahidi hivyo kwa baba yake. Bado Ibrahima alikuwa hajapata uhakika wa msimamo wa baba yake, yuko pamoja naye au yeye yuko pamoja na washirikina, ndiyo akamuahidi nitakuombea. Kwa hivyo dua hapa hii aliitekeleza kabla ya kumbainikia Ibrahim baba yake kuwa ni kafiri. Aya ikaendelea, falamma tabayyana Ilipodhihiri kwa Ibrahim annahu aduwwun lillahi, kwamba baba yake ni adui, ni kafiri asiyoitambua tauhidi ya Allah, tabarraa minhu, Ibrahima akajitenga naye. Ibrahim akajitenga na masuala ya kumshirikisha baba yake katika dua. Inna buraau minkum wa mimma ta'buduna min duni llahi kafarna bikum wabada bainana wa bainakumul adawatu wal baghdhau abada hatta tu'minu billahi wahda. Mwenyezi Mungu anatusimulia hivyo. Basi ilipombainikia Ibrahim annahu aduwwun lillahi tabarraa minhu, Ibrahima aliamua kujiweka kando na mzee wake. Inna Ibrahima la awahun halimun, kwa sababu Ibrahim ni mtu mwenye kurejea sana kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Halimun, Ibrahima ni mpole sana. Kwa hivyo haya mengine yalikuwa yanasababishwa na upole wake, lakini dua hii iliyoombwa hapa ilikuwa bado Ibrahim hajabainikiwa kwamba baba yake ni kafiri. Na kwa maelezo ya aya hii inaweza ikatufahamisha pengine mama yake Ibrahima alikuwa muumini, kwa sababu hapa aliyokuja kutajwa ni baba yake. Pengine mama wa Ibrahim alikuwa ni muumini. Jambo la pili ambalo tunalojifundisha kutokana na aya hii, Ibrahima alayhi salam baada ya kumuombea baba yake, hapo alipokuwa hajajua kuwa si muumini, aliwaombea na waumini siku ya Kiyama, siku itakayosimama hisabu. Maana yake tunajifundisha nini? Kwamba yale maneno ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama kwamba mtu anapokufa amali zake zimekatika, kwa maana ni zile zile alizokuwa tu anahusika nazo mwenyewe, zile ndio zinakuwa haziendelei isipokuwa zile tatu. Lakini amali ikifanywa na waumini kwa niaba yake, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamlipa. Hapa hawakutajwa watoto wa marehemu, bali Ibrahima aliwaombea waumini. Maana yake tunaruhusika Waislamu kuombeana, hata kama huyo Muislamu hakuwa mjomba wako wala hakuwa baba yako, bali kwa udugu wa imani unayo haki ya kumuombea dua na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamsamehe. Na Mwenyezi Mungu anamwambia Nabii Muhammad, wastaghfir li dhambika, omba msamaha Muhammad kwa makosa yako. Hii kusema kwa makosa yako inataka tu iatifie ile walilmuuminina, kwa sababu Bwana Mtume ni katika maasum, hana dhambi, lakini kilichokuwa kinachokusudiwa, Mwenyezi Mungu anamuamrisha mtume wake kwamba atutakie msamaha, atutakie istighfari kwa Mola wetu sisi wafuasi wake ambao ni waumini. Kwa hivyo tuombeane dua, tutakiane istighfar. Na hata mtume alipokuwa mazikoni alikuwa na maneno matukufu anawaambia waliohudhuria pale, istaghfiru li akhikum, muombeeni msamaha ndugu yenu, fa innahu alana yusalu, kwani ndugu yenu hivi sasa anaulizwa. Mtakieni msamaha kwa Allah, Mwenyezi Mungu ampe tathbiti katika kujibu masala anayoulizwa. Tayib, aya zinaendelea. Anasema wabiha, anasema Shekhe Muhammad Sabun, Na kwa aya hii khatama Ibrahimu duaahu dharia alkhashia, alihitimisha au alimaliza dua yake iliyojaa unyenyekevu, bil istighfari lahu, kwa kutaka msamaha kwa Mwenyezi Mungu kwake yeye mwenyewe, waliwalidaihi, na kuwatakia msamaha wazazi wake, walijamii lmuminina, na kuwatakia msamaha waumini wote, yauma yaqumu nnasu lirabbil alamina, katika ile siku ambayo watu wote watasimama mbele ya Mwenyezi Mungu Bwana wa viumbe wote kwa ajili ya malipo na hisabu zao. Aya zinaondoka katika suala la dua na Nabii Allahi Ibrahim. Anasema Shekhe Muhammad Sabuni, wayantakilu siyaqu, siyaqi ya maneno inaondoka ila mashahidi alqiyama, inatupeleka katika hadhara ya siku ya Kiyama, wa ma fiha, na yale yatakayotokea katika siku ya Kiyama, minal ahwali, katika mambo mazito ya kutisha, hina tatazalzalu alqulubu wal aqdam, wakati ule nyoyo zitakapokuwa zikitikisika na nyayo zitakapokuwa haziwezi kusimama, watu wamehudhurishwa mbele ya Mola Rabbul Izza, Mola wa haki, Mola anayetaka kuwalipa watu kwa mujibu wa yale walioyafanya katika dunia. Ndiyo anasema Mwenyezi Mungu mtukufu kumwambia mtume wake na kumwambia Muislamu popote alipo, la wala tahsabanna Allaha, usije ukamdhania Mwenyezi Mungu, wala tahsabanna Allaha, usije ukamdhania Mwenyezi Mungu ghafilan, kwamba Mwenyezi Mungu hajui, kwamba Mwenyezi Mungu ameghafilika, kwamba Mwenyezi Mungu ameyasahau. Amma ya'malu dhalimuna, ukadhani kwamba wanayoyafanya madhalim Mwenyezi Mungu hayajui. Usije ukadhani hivyo. Madhalimu wanayoyafanya Mwenyezi Mungu anayajua. Innama yuakhiruhum, hakika si vingine Allah anawacheleweshea kuwachukulia hatua kwa madhambi wanayoyafanya, liyaumin, ili aje kuwalipa katika siku tashkhasu fihi al-absar, siku hiyo macho yatakodoka. Lakini muhtiina, watu siku hiyo watakuwa wanakwenda mbio mbio kuelekea katika uwanja wa hisabu, muqni'i ruusahum, wakiwa wameinua vichwa vyao wanaelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Muhtiina muqni'i ruusihim, hali ya kuwa wameinua juu vichwa vyao, wameinua juu vichwa vyao. La yartaddu ilaihim tarfuhum, yale macho yao hayapepesi kuangalia sehemu nyingine yoyote. Wa afidatuhum hawaun, na nyoyo zao zitakuwa hazifahamu chochote, kama kwamba hazina akili. Siku hii ndiyo Mwenyezi Mungu anataka awalipe madhalim. Kama kwamba katika aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajibu jawabu la wale waumini imani zao zilizokuwa hazijastakiri na kutamakuni. Anajibu jawabu la wale makafiri kabisa Waliokuwa wanafanya vitimbi kumfanyia Bwana Mtume na waumini. Kwa watu hawa makafiri wanasema, kama ingelikuwa Muhammad ni mtume wa kweli, kama ingelikuwa hawa waumini wako katika dini ya kweli, kama ingelikuwa Mwenyezi Mungu haya tunayoyafanya yanamchukiza, saa hizi Mungu angelikuwa ameshatuchukulia hatua. Na waumini wale wenye imani dhaifu na wao wakawa wanajiuliza, kwani sisi hatuko katika haki? Mboni manyanyaso na mateso siku zote yanatufika kutoka kwa makafiri? Kwani Mungu hawaoni hawa? Ndiyo Mwenyezi Mungu analeta jawabu, anasema wala tahsabanna Allaha ghafilan, usije ukadhania kumdhania Allah subhanahu wa ta'ala ghafilan, kwamba hayajui amma ya'malu dhalimuna, yale wanayoyafanya makafiri. Usifikiri Mungu hayajui, usifikiri Mungu hayajui, usifikiri Mungu hayaoni. Innama yuakhiruhum, bali Mwenyezi Mungu anawakusanyia malipo ya madhambi yao. Yuakhiruhum, anawacheleweshea malipo yao, liyaumin, ili aje kuwalipa katika siku tashkhasu fihi al-absar, siku hiyo macho yatakodoka, yatakuwa yametoka yote, lakini hayaoni chochote. Wakati wanaelekea kwa Allah, muhutiina, watakuwa wanakwenda mbio mbio kuelekea huko, muqni'i ruusi, hali ya kuwa wameinua vichwa vyao, la yartaddu ilaihim tarfuhum, macho yao hayageuki kwao kuangalia kitu kingine, bali yamekodoka na vichwa wamenyanyua juu. Wa afidatuhum hawahu, na nyoyo zao zitakuwa tupu kama kwamba hawafahamu chochote. Ndiyo hapa subhanahu wa ta'ala akazungumza na walimwengu kwa uzito wa siku ya Kiyama, akawaambia ya ayuhannasu ittaqu rabbakum inna sa'ata shay'un inna zalzalata sa'ati shay'un adhim yawma tarawnaha tadhhalu kullu mrid'atin amma ardha'at watadha'u kullu dhati hamlin hamlaha, mwenye mimba siku hiyo atazaa mimba yake, hata kama mimba hiyo kaipata asubuhi itaharibika, hata kabla ya kufika wakati wa kuizaa mimba. Watadha'u kullu dhati hamlin hamlaha watara nnasa sukara, utawaona watu wamelewa, wama hum bisukara, si kama kwamba wametumia kilevi, walakinna adhaba Allahi shadid. Kwa hivyo Mungu anaagiza muogopeni Allah, hii siku siyo siku ya kawaida. Waislamu huwaga tunapita katika kipindi fulani, mwenye senti zake hununua polo la mapembe akaweka ndani, polo la makaa akaweka ndani, akawa yeye mwenyewe anasema siku ya tarehe 21 hatujui kitatokea nini. Kila mtu anajipanga kutafuta polo la ngano anaweka ndani, mwenye uwezo unga wa ngano, mwenye uwezo wa polo la sembe anaweka ndani. Kwa kuitizama tarehe fulani huwa inapita hiyo katika dunia. Ikiwa watu siku ile akili zao zinashindwa kutulia na wanashindwa kujua kitatokea nini, Mwenyezi Mungu basi anatangaza yeye, ittaku ya ayuhannasu taku rabbakum inna zalzalata saati shay'un adhim. Anatuambia tuiogope siku hiyo, kwa sababu hizi siku nyingine pamoja na kwamba zinatisha, kubwa litakalotokea mwisho wake we ni kufa. Basi mwisho wake litakalotokea kubwa kabisa kuliko jengine ni kwamba we utakufa, si basi ndo mwisho wake.
Lakini siku ya Kiyama yatatokea makubwa na kufa hufi. Siku hiyo watu watamuomba Mwenyezi Mungu thubura, tunaomba tufe. Mungu atawaambia la tad'u thuburan wahida, musiombe kufa mara moja, wad'u thuburan kathira, ombeni kufa mara nyingi na hakuna kufa. Kwa hivyo kama huwa tunanunua maporo ya mapembe kwa ajili ya siku fulani, ebu basi tununue na thawabu kwa Mwenyezi Mungu, tufanye biashara na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya siku hii nzito, siku ambayo hata wakati wa kwenda katika mkutano wenyewe watu wanapelekwa kama yule muhalifu anayekamatwa na askari akashikwa huku nyuma, wenyewe wanasema Tanganyika jeki, anakanyagia ncha ya vidole, ndio anapelekwa mahala sasa aende akahojiwe. Ni sehemu ngumu sana katika hali kama hiyo. Tayib, Mwenyezi Mungu anasema wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu dhalimun, ay la tadhunnanna, usidhani ya Muhammad, anna Allaha sahin, kwamba Mwenyezi Mungu ameghafilika, amesahau, an af'ali dhalama, usidhani matendo ya madhalimu ameyasahau au hayajui. Fa inna sunnata Allahi, kwani kawaida yake Allah imhalul uswati, kuwapa muda wale wenye kwenda kinyume na amri zake wakajiona kama kwamba hakuna cha kuwasumbua. Thumma yaakhudhuhum akhadha azizin muqtadir, kisha Mwenyezi Mungu anawatia mkononi, anawachukulia hatua kali, hatua ya yule bwana asiyejua kushindwa. Katika Suratul Qamar anamwambia mtume wake fatawalla anhum, kama hawataki dawa uliokuja nayo, kaa mbali nao, wapuuzilie mbali. Fatawalla anhum yauma yad'u dai, kuna siku kuna mlinganiaji atawalingania watu ila shay'in nukur, waende katika lile jambo leo linakataliwa, leo linapingwa, leo watu hawaangaiki na maandalizi nalo. Ila shay'in nukur, wanakwendaje siku hiyo? Khushaan absaruhum, macho yao yakiwa yamekodoka. Yakhrujuna minal ajdathi, wakitoka katika makaburi. Kaannahum jaradun muntashirun, namna walivyozagaa utafikiri wale nzige au panzi waliotawanyika. Muhtiina ila dai, wanakwenda mbio mbio kumuitika yule aliyowaita. Yaqulu lkafiruna, kabla hawajaulizwa makafiri watasema hadha yaumun asirun, hii ni siku ngumu sana, wanasema wenyewe wakati wanatoka makaburini. Man ba'athana min marqadina hadha ma wa'ada arrahmanu wa sadaqa almursalun in kanat illa sayhatan wahidatan, anasema Mwenyezi Mungu labda sio patatokea hivyo mambo chungu nzima, ni ukelele mmoja tu. Fa idha hum jami'un ladaina muhdharun, ukitahamaki tumehudhuria katika hadhara ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikaendelea aya hiyo katika Suratul Qamari kule akasema, waqad khaba man hamala dhulma, amekula hasara yule atakayekwenda katika hadhara ya Mwenyezi Mungu akiwa amebeba ushirikina. Man hamala dhulma, amebeba riba. Man hamala dhulma, amebeba zinaa. Man hamala dhulma, amebeba wizi. Khaba wa khasira, ametoka patupu, amekula hasara. Kwa hivyo Subhanahu wa Ta'ala anazungumza katika aya hii kwamba innama yuakhiruhum, Mwenyezi Mungu Anawachelewesha hao makafiri na mauswati malipo yao, liyaumin, ili aje kuwalipa katika siku tashkhasu fihi al-absar, katika siku hiyo macho yatakodoka. Ai innama yuakhiruhum liyaumin rahibin asibin, siku ngumu yenye kutisha. Tashkhasu fihi al-absar, macho yatakodoka. Min alfazai walhalai, siku hiyo fazaa itakuwa kubwa. Fatadhallu maftuha, yatabakia yamefunguliwa. Mabuhuta, yakiwa yamehemewa. La tatrafu wala tataharaku, hayatikisiki hayachezichezi. Muhutiina, wanakwenda mbio mbio, wanakwenda haraka haraka. Muqni'i ruusihim, hali ya kuwa wameinua vichwa vyao. Ay musri'ina la yaltafituna ila shay'in rafi'ina ruusihim, wakinyanyua vichwa vyao. Ma idamati nadhari, pamoja na kudumisha mtazamo wao juu. Qala Alhasanu wujuhu nnasi yaumaidhin, anasema Imam Hasan kwamba nyuso za watu siku hiyo ila samai, zitaangalia juu. La yandhuru ahadun ila ahadin, hakuna mtu atakayemuangalia mwingine. Ndiyo ile hadithi ya Bwana Mtume kwa Mama Aisha pale aliposema Bwana Mtume, watu watatoka katika makaburi, watu watatoka hawana nguo, watu watatoka hawajahitaniwa, watu watatoka katika hali hawana viatu. Mama Aisha akapatwa na huzuni, akamuuliza mumewe, kwa maana ya Bwana Mtume, wanatoka katika hali hiyo wanawake na wanaume pamoja? Mtume anamwambia ndiyo ya Aisha. Aisha anasema aibu itakuwaje? Anamsomea aya ya Mwenyezi Mungu, likulli mri'in minhum yaumaidhin sha'anun yughnihi, kila mtu atakuwa na lake. Kuna viungo vingine hutaka kula baada ya kushiba viungo vingine, lakini viungo vingine vikiwa na njaa, vingine kabisa hata kufikiria haviwazi. Si unajua siku nyumbani hayakupatikana mapembe, alafu jaribu kutupia mkono katika bega la jirani yako uone, mpishe mie huko, wewe utaka kuniua. Fahamu. La yartaddu ilaihim tarfuhum, hawataangalia kumuangalia yoyote. Wa afidatuhum hawahu, na nyoyo zao siku hiyo zitakuwa khaliyatun, tupu, minal aqili, hazifahamu chochote. Lishiddati lfazai, kwa sababu fazaa ya siku hiyo itakuwa kubwa. Wa andhiri nnasa, anaambiwa Bwana Mtume wahofishe watu. Wa andhiri nnasa, wahofishe watu. Yauma yaatihimul adhabu, siku ambayo itawajilia adhabu. Fayaqulu alladhina dhalamu, wale waliozidhulumu nafsi zao katika maisha haya ya dunia, wakiiona adhabu ya siku ya Kiyama, alama za Kiyama zimeshaingia, watasema rabbana akhirna ila ajalin qarib, ewe Bwana wetu tunakuomba tupe muda si mrefu, nujib da'awataka, ili tupate kupokea da'wa yako, tupate kuiamini da'wa yako, tupate kuitekelezea haki zake da'wa yako. Wanattabi'i rusula, na tuwafuate wajumbe uliowapeleka kwetu. Yani hii siku nzito yatakapokuja kutokea hayo mazito, kuna watu watamuomba Allah subhanahu wa ta'ala awape muda hata mdogo sana, lakini na wao waingie katika Uislamu na wao waweze kutekeleza taa ili waondoke katika dunia hali ya kuwa wao ni Waislamu walio wazuri. Wataomba nafasi hiyo.
Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anamuamrisha Bwana Mtume, wa andhiri nnasa, wahofishe watu, yauma yaatihimul adhabu, waandae, kwa maana wajiandae na ile siku ambayo itawajilia adhabu. Ay khawif ya Muhammadin kuffara min hauli yaumil qiyama, kuna mazito katika siku ya Kiyama. Hina yaatihimul adhabu shadidu, pale itakapowajilia adhabu kali. Maana ya kuwahofisha, maana yake kila mtu ajiandae na siku hiyo, aandae masurufu yatakayomfanya apite salama katika siku hiyo. Ndiyo maana ya kuhofishwa watu waweze kujirekebisha, waje katika twaa ya Mwenyezi Mungu kabla ya kufika siku ya kulazimika wao kuomba upendeleo. Tayib, ila ajalin qarib, ay fayatawajjahu dhalimuna yaumaidhin ila Allah, madhalimu siku hiyo watamuelekea Allah birrajai, wakimtaraji awape nafasi ya upendeleo. Yaquluna, watasema ya rabbana, ewe Bwana wetu, amhilna, tupe muda, ila zamanin qaribin, zama ziwe chache tu, muda uwe mdogo tu, linastadrika mafat, ili tuyadiriki yale yaliyopita. Tukubalie ya Rabbi, ukitupa nafasi hiyo, nujib da'wataka, tutaitika da'wa yako, wanatabi'i rusula, tutawafuata mijumbe uliyotupelekea. Nujib da'wataka lana ila al-iman wanattabi'i rusulaka, tutawafuata mitume yako, fima jauna bihi, katika yale ambayo walitujilia mitume yako kwayo, tutawafata ya Rabbi. Mungu atawambia, awalam takunu aqsamtum min qablu, si nyie mliokuwa mmeapa kabla ya siku ya leo, mlikuwa mmeapa nyinyi katika dunia, malakum min zawalin, kwamba katika dunia nyinyi hamtaondoka, maisha yenu hayataondoka katika dunia. Au maelezo mengine walisema na mutu wanahya, tunakufa tunahoika, lakini duniani hatuondoki sisi. Wama yuhlikuna illa daharu, hakuna kinachotufanya tutoweke isipokuwa mabadiliko tabia nchi, lakini sisi ni watu wa dunia na wala hatutaondoka katika dunia. Mungu anawasuta kwa neno hilo, awalam takunu aqsamtum, nyinyi si mlikuwa mmeapa min qabl, ma lakum min zawal, kwamba nyinyi katika dunia hamtaondoka. Ay yuqalu lahum tawbikhan wa tabkitan alam tahlifu, kwani nyinyi si mliapa annakum baquna fi dunya, mtaishi milele duniani. La tantakiluna ila darin ukhra, hamtakwenda katika mji mwingine au katika dunia nyingine. Walmuradu inkaruhum lilba'thi wannushur, anachokusudia Mwenyezi Mungu kuambia nyie mlikanusha kwamba hakuna kufufuliwa wala hakuna kukusanywa tena, mnataka nini? Wasakantum, la kusikitisha zaidi, nyinyi mulikuwa mnaishi fi masakina alladhina dhalamu anfusahum, mulikuwa mkiishi nyinyi fi masakin, katika yale makazi alladhina dhalamu, ya wale waliokuwa wamedhidhulumu nafsi zao. Wasakantum, mulikaa nyinyi fi masakini, katika makazi alladhina, ya wale watu ambao dhalamu anfusahum, walidhidhulumu nafsi zao. Kwa maana anasema nyinyi mulikaa katika miji ya watu ambao waliangamizwa nyuma yenu.
Mkaja mkakaa nyinyi. Kwa mfano, mulikaa katika miji walioangamizwa watu wa Lut, mulikaa katika miji walioangamizwa watu wa Firauni, mulikaa katika miji mbalimbali, ilikuwa munayo nafasi ya kujifunza, kwa sababu yaliyowatokea wenzenu muliyafahamu. Na mwanadamu mwenye akili akikosa kujifunza kote, hujifunza kwa lililomtokea mwenzake, anajifunza hapo. Kwa hivyo anasema Mwenyezi Mungu, kwanza mulikanusha kufufuliwa na kuhesabiwa, lakini wasakantum, nyinyi muliishi fi masakini alladhina dhalamu anfusahum, katika makazi na miji ya wale makafiri waliozidhulumu nafsi zao. Watabayana lakum, na vile vile mulifahamu mkajua, kaifa faalna bihim, vipi tulifanya kuwafanyia makafiri wale. Wadharabna lakumul amthala, tukawapigia mifano mbalimbali, lakini hamkuweza kutanabahi. Leo imefika siku ya hisabu, leo imefikwa siku ya kurejeshwa kwa Allah, ndio munataka murudi duniani kwa kufanya matendo mema. Hapa duniani wakati wa kuvuna, wewe ukichukua jembe kwenda kupanda, watu wote watasema fulani amechanganyikiwa. Kwa sababu gani? Unakwenda kulifanya jambo sio wakati wake. Sawa? Wakati watu wanavuna, wewe ndio unakwenda kupanda, watu wote watasema mzee kachanganyikiwa. Kama wakukupeleka mentali, watakupeleka mentali. Wakiona kwa hali hii watakupeleka japo kwa babu kijijini, lakini wanasema huyu mzee wetu anaumwa. Vipi? Hata mwenyewe akisema mie siumwi, akili zangu ziko timamu, mganga usimuamini huyo. Kwa nini? Si kipindi hicho watu wanavuna mpunga, yeye kachukua mbegu anapanda, mzima huyo. Basi na mganga anajipatia uwanja huyo. Kumtibu huyu kwanza itabidi zinatakiwa 500,000 peke yake za dawa. Hana dawa, hana chochote, kumbe miti anaenda kuchukua kisakasaka tu hapo. Bwana, anasema mbuzi anakula mwisho wa kamba yake, umempelekea mwenyewe. Alafu kwa mganga kienyeji hakwambii huumu hivyo hata siku moja. Umekwenda mwenyewe alafu akwambie unaumwa. Akwambie huumwi, haiwezekani hiyo, hawezi kukwambia huumwi, lazima atakwambia tena naogopa kutia fitna, lakini ili tatizo hapa, manake anaanza akukoseshe radhi kabisa kwa babako. Ukitoka pale hata kama hajakwambia utasema hapa kama si baba mama. Tayib, awalam takunu aqsamtum min qabl ma lakum min zawali, si mlisema hamtaondoka katika dunia. Wasakantum, lakini la kusikitisha ni kwamba nyinyi muliishi fi masakini alladhina dhalamu anfusahum, katika makazi na miji ya wale waliozidhulumu nafsi zao, alafu wakaangamizwa. Watabayana lakum, na ilibainika ikawa wazi kwenu, kaifa faalna bihim, tuliwachukulia hatua gani. Kwa mfano sisi leo tunasoma katika Qur'ani, kuna mtu alikuwa Karun, alikuwa na kibri. Mungu alimfanya nini? Kupitia Karuni tusome kibri Mungu hakitaki. Kuna watu walimuasi Nabii Allahi Luti, wakafanya tendo la liwati, Mwenyezi Mungu akauchukua mji mzima akapeleka juu, alafu akaugeuza kuku, mbuzi wote akawadidimiza katika ardhi. Pale vile vile tujifunze maana yake, hili halitakiwi. Kuna watu wa Nabii Allahi Shuaib, kazi yao ilikuwa atatfif, kupunja katika vipimo. Mwenyezi Mungu aliwaangamiza. Maana yake na sisi tusije tukapunja, itakuwa sababu ya kuangamizwa. Lakini kwa bahati mbaya sana, yanawezekana hayo tunayasoma, lakini tunayaacha mule tulimoyasoma. Maisha yetu yako tofauti na muongozo rasmi uliokuja ndani ya Qur'ani. Sasa siku ya Kiyama ndiyo Mwenyezi Mungu Atawambia watu watabayana lakum kaifa faalna bihim, ilibainika na kuwa wazi kwa sababu mulisomeshwa, kwa sababu mulisikia. Watu wale Mwenyezi Mungu aliwaangamiza, aliwaangamiza Mwenyezi Mungu. Wadharabna lakumul amthala, tukawapigia mifano mbalimbali. Aibayanna lakumul amthala fi dunya, katika ulimwengu. Falam ta'tabiru, lakini hamkuzingatia. Wakad makaru makrahum, Allah anasema makafiri walifanya vitimbi vyao, walifanya vitimbi makafiri kumuua na kumuangamiza Bwana Mtume pamoja na Waislamu, lakini pia na kuiangamiza dini ya Kiislamu. Anasema wakad makaru makrahum, ay makara almushrikuna birrasuli, wamefanya vitimbi washirikina kumfanyia Bwana Mtume wa bilmuminina hina aradu katlahu, pale walipotaka kumuua Bwana Mtume. Na wakimuua Bwana Mtume, imani yao ilikuwa inawaambia dini hii ndiyo imeshafika mwisho, maadamu kiongozi wao ameuawa, basi Uislamu hakuna tena. Wakawa na njama za kuwaua wale wakubwa wakubwa katika maswahaba ili kuwavunja moyo watu wengine wasiingie katika Uislamu. Ndio anasema wakad makaru makrahum wa inda Allahi makruhum, lakini mbele za Allah yameshathibiti malipo yao wale wote waliofanya vitimbi kwa mtume wake, waliofanya vitimbi kwa waumini wake, waliofanya vitimbi kwa dini yake, na wanaofanya vitimbi leo dhidi ya wanawazuoni wake wanaoisomesha dini yake, wanaofanya vitimbi leo kwa waumini waliosimama kuitekeleza ibada zake, wanaofanya vitimbi kuidhoofisha Qur'ani yake isisomwe na kusomeshwa. Hawa wote Mwenyezi Mungu anasema inda Allahi makruhum, malipo yao ya vitimbi vyao yameshathibiti mbele za Allah subhanahu wa ta'ala, kama aya tuliyoanzia, wala tahsabanna Allaha ghafila, usije ukadhani labda Mungu hana habari na hiyo mipango mikakati ya kuudhoofisha Uislamu na Waislamu. Mungu yuko macho sana na anayajua yanayofanywa. Wa inda Allahi makruhum, mbele za Mwenyezi Mungu jazau hadha almakri fa innahu muhitun bihim, Mungu amewazunguka. Wa bimakrihim, na amevizunguka na vijua vitimbi vyao. Allah anasema wa in kana makruhum latazulu minhu aljibal, vitimbi vyao vikubwa ukivilinganisha na hali ya kawaida, kama kwamba vitimbi vyao vinaweza likaliondoa jabali. Vitimbi vikubwa vikubwa alivyofanyiwa Mtume, vitimbi vikubwa vikubwa walivyofanyiwa maswahaba, walivyofanyiwa waumini, inayofanyiwa dini yetu. Anasema Mwenyezi Mungu, wa in kana makruhum latazulu minhu aljibal, vilikuwa vitimbi vyao vinakaribia au vinaondosha jabali. Ay wa in kana makruhum min alquwati wataathiri hata la yuaddi ila zawali aljibali, inapelekea kuondosha hata mlima. Walakinna Allaha asamahum wa waqa minhum, lakini Mwenyezi Mungu aliwahifadhi mitume yake, lakini Mwenyezi Mungu aliwahifadhi masahaba wa mtume wake, lakini Mwenyezi Mungu alihifadhi na anaendelea kuihifadhi dini yake. Lakini vitimbi vyao Mwenyezi Mungu anavisifu, wa in kana makruhum latazula minhu aljibal, ilikuwa milima inaweza ikaondoka vitimbi na mikakati mikubwa mikubwa. Fala tahsabanna Allah, usije ukamdhania Allah mtukufu subhana mukhlifa waadihi rusulahu, kwamba atakwenda kinyume na ahadi yake ya kuwanusuru mitume yake. Mwenyezi Mungu hatokwenda kinyume na ahadi yake ya kuwalinda Mitume yake. Inna Allaha lianna Allaha azizun dhuntiqami, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhana azizun ni Bwana mwenye sifa za kushinda, alafu dhuntiqami, mateso yake na adhabu zake hakuna anayeziweza. Kwa hivyo mtu yoyote yule asije akafikiri atauchezea Uislamu alafu Mwenyezi Mungu atamuacha bure bure. Asije akafikiri atawachezea Waislamu alafu Mwenyezi Mungu amuache bure bure. Hayuko tayari Mwenyezi Mungu kuliona hilo, kwa sababu Allah amechukua ahadi ya kuwanusuru mitume yake. La aghlibanna ana wa rusuli, ntashinda mimi na mitume yangu, anasema hivyo Subhana. Fala tahsabanna Allaha mukhlifa wa'dihi rusulahu inna Allaha, hakika ya Allah mtukufu, azizun dhuntiqam. Yauma tubaddalu al-ardu ghaira al-ardi, hii siku ya Kiyama miongoni mwa mambo inayoifanya kuwa ni siku nzito, inayoifanya kuwa siku ya kutisha, inayoifanya siku ambayo watu wafadhaike, ni kwamba siku yenyewe tubaddalu al-ardu, ardhi tuliyoizoea itabadilishwa, ghaira al-ardhi, sio ardhi hii tuliyoizoea. Mungu ataleta ardhi nyingine kabisa. Wasamawatu, na mbingu itabadilishwa, sio mbingu tuliyoizoea. Kwa maana hiyo mazingira yatakuwa tofauti na yale ambayo tumeyazoea na kuishi nayo. Wabarazu lillahi, na viumbe wote watahudhuria mbele za Allah subhana alwahidil qahhar, mmoja mtenza nguvu, mmoja asiyo na mshirika, mmoja asiyeshindwa wala asiyeogopea kutekeleza maamuzi yake, kumuogopea yoyote. Yauma tubaddalu al-ardu, Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anasema siku ya Kiyama, tubaddalu al-ardu, itabadilishwa ardhi, ghaira al-ardhi, sio ardhi hii iliyozoeleka na wanadamu. Wasamawatu, na mbingu zitabadilishwa, sio hizi mbingu tulizozizoea. Anasema subhana katika tafsiri hapa Shekhe Muhammad, ayantakimu min aadaihi, Mwenyezi Mungu atawaadhibu na kuwanakamisha maadui zake, yaumal jazai, hiyo siku ya malipo. Yauma tatabaddalu hadhihi al-ardu, siku ambayo itabadilika ardhi hii, ardhan ukhra, kwa kuweka ardhi nyingine. Watatabaddalu samawatu, na mbingu nazo zitabadilika, samawatun ukhra, kwa kuwapo mbingu nyingine. Qala Ibn Mas'udi, tubaddalu al-ardu biardhin kalfiddati naqiya, itabadilishwa ardhi hii kwa kuwekwa ardhi nyingine, itakuwa inang'ara na safi kama fedha. Lam yusfaku fiha damun, katika ardhi hiyo itakuwa hapajafanywa mauaji. Walam yu'mal alaiha khatia, na wala hapajapata kufanywa kosa katika ardhi hiyo. Wabarazu lillahi alwahidi alqahar, ay kharajatil khalaiqu, watatoka viumbe jamiuha, wote, min quburihim, kutoka katika makaburi yao, wahudhurie katika uwanja wa hisabu. Watara almujrimina, Allah anasema siku hiyo utawaona wale waovu, yaumaidhin muqarranina fil asfadi, wakiwa wamefungwa katika mapingu. Ai wa fi dhalika alyawm arrahib tubsiru almujrimina mashdudina, wamefungwa maa shayatinihim, pamoja na wale mashaitani wao, bilquyudi wal aghlal, kwa mapingu wamefungwa nao pamoja mashaitani zao. Allah anasema hii ndiyo siku ambayo atawalipa waovu.
Sasa ukiangalia haya yanayosemwa yatakayotokea siku hiyo, kama akili yako mtu iko sawasawa, ni lazima uanze maandalizi sasa kwa ajili ya kupata salama katika hii siku nzito. Na anasema subhana, siku hii la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salimin. Ebu usalimishe moyo wako kwa Allah subhana, ebu zisalimishe ibada zako kwa Allah subhana, ebu itakase imani yako kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ili upate salama katika hii siku nzito ambayo haifananishwi na siku nyingine yoyote. Tumesema hapa ziko siku wenye uwezo wengine usafiri kabisa wakaondoka katika nchi, wakenda kusikilizia huko huko waliko miezi mitatu mpaka waone kidogo pametulia, ndio wanarejea. Wasiokuwa na uwezo wa kuondoka, angalau mwenye uwezo wa kununua poro la mkaa ananunua, poro la mapembe anaweka ndani, unga wa ngano anaweka ndani, mafuta, chumvi anaweka ndani. Mwenyewe anasema huenda zile siku 5 6 paka wanafujo hapa, mimi nitalazimika nisiende sokoni, pengine maduka yatakuwa hayafunguliwi. Watu wanaweka akiba na maandalizi kwa ajili ya siku ndogo sana, siku ambayo hata matatizo yakiwa yamezidi, mwisho wake wewe kufa. Kwa hivyo kufa sio tatizo, lakini siku ya Kiyama matatizo yatakuwa makubwa. Watu, ili tatizo la kufa ambalo tunaliogopa hapa duniani, siku ya Kiyama watu watapiga kelele wao, thubura, thubura, thubura. Mungu awaambie la tad'u thuburan wahida wad'u thuburan kathira, ombeni kufa mara nyingi, lakini hakuna kufa hapa. Kwa hivyo hii ndiyo siku ya kuiangalia Waislamu, siku ya Kiyama. Tunaondokaje kwenda kwa Allah? Hilo ndiyo la kulizingatia kila mmoja wetu. Tayib, anasema subhanahu wa ta'ala, sarabiluhum min qitran, nguo watakazovaa hao waovu walioishi kama walivyotaka wao wenyewe hapa duniani, nguo watakazovishwa siku ya Kiyama, min qatirani, zitakuwa nguo zinazotengenezwa au ziko katika mfano kama lami vile. Sasa nguo hizi zikiripuka katika moto zinaripuka kweli kweli. Wataghsha wujuhahumun nar, na moto utakuwa umezifunikiza nyuso zao. Liyajzi Allah, Mwenyezi Mungu anafanya hivi ili kuwalipa kulla nafsin, kuilipa kila nafsi ma kasabat, yale ambayo imeyachuma katika dunia. Mwenyezi Mungu anafanya hivi liyajzi Allah, ili Mwenyezi Mungu awalipe au ailipe kulla nafsin, ailipe kila nafsi ma kasabat, yale ambayo katika dunia ilichuma. Inna Allaha sari'ul hisabi, anasema Mwenyezi Mungu, ifahamike kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwepesi wa hisabu, na inasemekana atawahisabu watu kama ule urefu wa swala moja ya fardhi, watu wote watakuwa wameshahisabiwa. Lakini huo uzito wa hiyo hisabu yenyewe watu wataiona siku hiyo kama miaka 50,000, tena sio 50,000 ya duniani. Hadha balaghun linnasi, anasema Allah, hii Qur'ani ni ujumbe, ni ujumbe wa Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala kwa wanadamu, ni ujumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa majini. Hadha balaghun linnasi, ay hadha alquranu, Qur'ani hii balaghun, ni ujumbe unaopaswa kuwafikia lijamii lkhalqi, uwafikie viumbe wote, min insin wa janin, wanadamu na majini, Unzila, umeteremshwa ujumbe huu, litabalighihim, kwa ajili ya kuwafikia viumbe hao, bima fihi, kwa yaliyomo ndani ya Qur'ani, min fununi al-ibari wal-idhati. Ndani ya Qur'ani kuna aina kwa aina za mazingatio. Anayeweza kukaa na kuzingatia na kutadabbari, basi Qur'ani itamtoa sehemu moja kumpeleka sehemu nyingine, itamtoa katika ujinga kumpeleka katika hidaya, itamtoa katika fikra za dunia impeleke katika fikra za akhera, itamtoa katika kuwa amehamia duniani aone kwamba duniani anapita. Tatizo lililopo ni kwamba sisi tunaosomesha tungali wadogo sana, hatujaweza kuijua Qur'an. Lau wangelikuwa wazee wetu kama bwana pale amekaa hapa, angelikuwa anatuchambulia akatusogeza mpaka tukaweza kufika mahala tukaiona Qur'ani, siri zake zilizomo, faida zake zilizomo. Lakini sisi wengine madebe yasiyokuwa na kitu, zogo kubwa, lakini hamna kitu ndani yake, maskini. Lakini hiyo ndiyo Qur'ani mwenyewe aliyoileta. Anasema hadha balaghun, kama kwamba ujumbe huu uwafikie linnasi, wanadamu, uwafikie majini, ujumbe huu wa Qur'ani. Anasema hivyo mwenyewe subhanahu wa ta'ala, liyundhiru bihi, ndiyo waliyundhiru bihi, waliya'lamu annama huwa ilahun wahidun waliyundhiru bihi, ai hao wanadamu na majini waweze kuhofishika. Qur'ani imekuja kuwahofisha, waweze kuhofishika, waweze kukatazika. Waliyundhiru bihi, ai likai yunsihu bihi, waweze kunasihika. Wayukhawafu au wayatakhawafu min iqabillah, na waweze kukhofishika na kuogopa adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waliya'lamu, ili hao waliofikiwa na ujumbe huu waweze kujua annama, hakika si vingine, huwa ilahun wahidun, yeye Allah ni mmoja aliyekosa mshirika, hana mshirika, sio aliyekosa, ambaye hana mshirika, hana mshirika, hakuzaa na hakuzaliwa. Waliya'lamu, ili wajue, annama, hakika si vingine, huwa yeye Allah ilahun wahidun, Mungu mmoja tu anayestahiki kuabudiwa. Ai walikai yatahaqqaqu, ili watu wapate kuwa na uhakika, bima fihi, kwa yaliyomo ndani ya Qur'ani, minadalaili alwadhihati, kutokana na dalili zilizo wazi, walbarahini alqati'a, na hoja ambazo zinamkosesha mtu kuwa na maelezo mengine, ala annahu ta'ala wahidun ahadun fardun samadun, kwamba yeye Allah ni wahidun ahadun, mmoja tena fardun samadun, yeye ndiyo mwenye kutegemewa. Tayib, alafu waliyadhakkar ulul albabi, na wale watu wenye akili waweze kuwaidhika. Waliyataidh bihadha alqurani, wawaidhike kwa Qur'ani hii, ashabul uquli salima, wale watu na walio na akili nzima. Wa huwa suadau, na hawa ndio wale mabwana ahlun nuha wasalahi, watu wenye akili na watu wenye kutengenea. Kama ilivyoanza sura hii ndivyo ilivyomaliza sura hii. Sura hii katika aya ya kwanza Allahu tabaraka wa taala anasema alifu lam ra, alafu akasema kitabun Anzalnahu ilaika, hadha alquran kitabun anzalnahu ilaika. Kwa kazi gani Qur'ani ameteremshiwa Nabii Muhammad? Anaambiwa litukhrija nnasa, kwa madhumuni uwatoe watu, minadhulumati, uwatoe watu kutoka katika viza. Watu bila ya Qur'ani wamezama katika viza, dhulumati, viza viko vingi, viza viko vya aina nyingi, na ndiyo maana mpaka unaona watu wanauana kwa ajili ya dunia, kwa sababu watu wana ujinga wa kutokuijua Qur'ani. Na lau wangeliijua Qur'ani wasingeliuana kwa ajili ya dunia. Mungu ameileta Qur'ani, anamkabidhi Bwana Mtume, litukhrija nnasa, ili wewe uwatoe watu, minadhulumati, uwatoe katika viza, ila nur, uwapeleke katika nuru ya Uislamu, uwapeleke katika nuru ya iman, uwapeleke katika nuru ya umoja, uwapeleke katika nuru ya taa, ila nur, uwapeleke katika nuru. Uyafanye hayo biidhni rabbihim, kwa ruhusa uliopewa ya Mola wao, uwaongoze watu hao ila siratil azizil hamid, wapite katika njia itakayowafikisha salama kwa Allah mtukufu, Bwana mwenye sifa za utukufu, alhamidi, Bwana anayestahiki kuhimidiwa na kushukuriwa. Allahumma bihaqqi alqurani alkarim ihdina sirata almustaqim sirata alladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.